Inajengwa bila mtu kuchangia. Yaani sisi kazi ni kuambia mafundi jitokezeni mjenge vizuri madarasa. Unashindwaje? Unapata hofu gani kwenda kwenye uchaguzi? Unagombea, unagombanaje na mgombea? Mwambie njoo. Njoo twende kwenye hoja. Sasa yale mambo mengine ya kiufundi yale ya chai ya asubuhi na nini, hayo ya kwenu. Lakini kwa maana ya maendeleo hamna. Kwa mimi mwenyekiti nasema tembeeni kifua mbele madiwani, mmefanya, yamefanyika kwenye wakati wako. Msiposema, kwa sababu wenzenu wanasema tu, anasema amejenga madarasa, kwani ni yeye? Madarasa amejenga Mheshimiwa Rais. Ni kweli kwenye wakati wa nani? Waliopo au wanayekuja? Wewe uliopo ni lazima ujifungamanishe na maendeleo ya eneo lako. Miaka 5 ya Mama Samia, kitongoji chako, kijiji chako, kweli hakijaguswa kwenye elimu ya msingi wala sekondari, hakijaguswa kwenye maji, hakijaguswa kwenye afya, hakijaguswa TARURA, hakijaguswa RUWASA, hakijaguswa REA, hakijaguswa mbolea ruzuku. Hicho ni kijiji kiko Tanzania? Haiwezekani. Yaani wewe kama kura za maoni mtakuwa mnaenda kuomba kwenye matawi yenu, ukifika unasema tawi hili, ninyi hapa mlikuwa na madarasa mawili, leo yako manne. Yametoka mbinguni ndiyo kupitia mimi. Sio, mnanielewa? Kwa nawaambia waheshimiwa madiwani, mimi nitasikitika sana diwani ashinde uchaguzi, kura za maoni za ndani ya chama chako. Jamani, sasa tutakuwa tunafanyaje? Kwa mimi ninachosema kwa ujasiri kabisa, ninaamini kwamba nitawaona mwezi Novemba. Sura hizi hizi, madam pale kweli Novemba hata kuona kabisa. Sasa mengine ya Mungu, nimewaambia wenzenu huko, gombeni udiwani. Unajua tuna shida pia, mwingine anagombea mwenyekiti wa halmashauri, mwingine anagombea umakamu. Vyeo hivi ni Mungu. We gombea udiwani wako. Kuna halmashauri zingine huko wanawekeana wagombea ili wenye viti waanguke, na diwani fulani anatajwa kwamba atakuja kugombea mwenyekiti aanguke. Kwa fitina na majungu huko wanamsupport, wanapeleka wagombea na hela kumwezesha. Mambo ya kienyeji watu wachae nayo. Wewe gombea udiwani, wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu. Wewe gombea udiwani wako, haya mengine yatakuja baadaye. Lakini mwenyekiti, uongozi una sifa nyingi. Kiongozi lazima awe mtu anayeunganisha watu. Wewe umewaunganisha watu wako. Kiongozi lazima awe mshirikishaji. Umewashirikisha watu wako. Umewapigania hawa madiwani hawa. Wakuseme tu kisogoni ukiwa haupo, lakini umekuwa ni mstari wa mbele kuwapigania na kuwasemea. Sijui mnanielewa? Ni lazima haya mambo myazungumze. Yule aliyekuwa makamu mwenyekiti wa kanseli yuko wapi? Hata wakati wa jambo lako, wakati wa mabadiliko, ilimpa tabu sana huyu. Sio kwamba hakuwa na shida na anayekuja, lakini kibinadamu kwamba hawa tumefanya nao kazi, isije katafsirika mimi nimemkataa mwenzangu. Tukamwambia ni vikao. Unamuona mtu anaumia sio kwa sababu kwamba hataki anayekuja, ni ile tu upendo kwamba hawa tumekaa pamoja, kesho asije akatengeneza maneno kwamba mwenyekiti pengine hakunitaka. Sio, mnanielewa? Tuna watu katika mazingira haya anasherehekea. Kwa mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Wewe ni mtu mwema sana. Mtu mwema sana. Makamu mwenyekiti ni mtu mwema. Mnakaa mnafanya kazi kwa kupendana, kwa upendo. Na pendaneni. Hizi ni kazi tu za wanadamu, zinapita. Kwa nikushukuru. Lakini nakushukuru Sanga. Sanga, ulikuja hapo ulikuwa na mambo kama 200. Unaingia ofisini saa 12, unatoka ofisini saa 4, Jumamosi na Jumapili. Lakini ndio ilikuwa ile ndio unaanza kazi kujifunza. Na washukuru wenzako wamekupa ushirikiano, umetulia na halmashauri imeanza kufanya vizuri. Na nimekushangaa hata juzi Mei Mosi watumishi wako wamewapa 500,000 Mkinga. Mbona pale mtu anapewa bahasha laki, baki Mkinga bahili. Ndio maana hakula mkate mwezi mzima. Baki hapo ungeshangaa tu kwenye Mei Mosi laki laki. Kikishangaa Sanga huyu ameanza kuwapa watu 700,000 jamani.
Basi dunia inabadilika. Kwa Sanga nakupongeza na kushukuru sana. Nakushukuru. Na DMO wenu yuko wapi? Yule pale. DMO nadhani rasi DMO wetu amekuwa the best DMO. Lakini ninyi halmashauri mmeongoza kila kitu kwenye usafi, kijiji bora, kila kitu. Kiukweli ni kwamba mkoa wa Njombe tulikuwa mkoa ulioongoza Tanzania kwa usafi. Lakini tuseme tu ukweli, tulibebwa na watu wa Njombe DC. Ni watu wa Kidegembye. Ni basi tu kwamba ile gari ina protocol, lakini hata siku ile rasi unaweza ukatumia busara ukawapa hata gari lao ili kwa maisha halmashauri zingine. Hapo nimechomeka tu kwa rasi. Sije mkanitoa roho. Lakini maana yangu ni kwamba kushinda ile zawadi ya usafi kiukweli kweli wa Mungu, sisi tuibeba tu na ninyi. Kwa hiyo mikwara yote huko nje, Njombe safi na nini, ni kwa sababu ya Kidegembye. Kuna halmashauri huko zilikuwa zimevutwa mikia, ila ninyi mmetunyanyua. Kwa hiyo tunawapongeza. Na haya yamefanyika kwenye wakati wa baraza la madiwani lililoko hapa. Mwenyekiti ni wewe na makamu wako na kamati zenu, mjipongeze. Sasa Sanga nakupongeza. Na sasa unajua nyie mmeshaweka alama ya kuwa wasafi. Kwa hiyo ni vizuri, afisa mazingira yuko wapi? Afisa mazingira Sanga, mpe huyu budget atengeneze garden ya makao makuu ya halmashauri. Kwa sababu nyie mmeshajichongea kwamba ni watu wasafi. Sasa ofisi yenu hata mtu akipita aende akawasimulie kwenye halmashauri nyingine. Sasa namna nzuri yule mpe budget. Majani unaweza kununua mbegu. Mimi pale na makopo ya mbegu ninunua makopo, nadhani nao makopo mbegu kama zile za mchicha nazo. Lakini zinahitaji utunzaji. Sasa ukifanya ukinga kwenye garden huwezi kupata garden. Lazima yule mpe budget aweze kusomba mbolea, pafumuliwe hapa vizuri, upa design, pawekee mfumo mzuri wa umwagiliaji, sio wa mtu kushika na mpira hivi anatembea utadhani anatibu kuku. Na hapa unaweza ukaamua kuvuna maji ya mvua kwenye gata zako zote hapa, na yale maji yakajielekeza hapa, ili ule usafi wa kwanza uanzie hapa. Yaani mtu akija asema ndio maana hao walishinda. Sio, unanielewa? Ndio maana unaweza ukaiona greenish ya Moshi au ukasema Rwanda ni pasafi, kwa sababu hauendi kuonyesha chumbani kwa mtu, unaona tu. Yaani mtu akija hapa asema hii halmashauri iko hapa. Ndio maana hawa walishinda. Kwa hiyo inaanzia hapa. Fumua kote huku, piga mfumo. Ile eneo lenu lote kutengeneza garden haizidi milioni 100. Piga mifumo ya maji. Hapa huwezi ukaweka garden ya shilingi 900,000 ndugu yangu. Sasa ni lazima yule aweze kuwa active. Idara yake mnatengeneza hapa, somba mbolea, weka kila kitu, pandai vizuri, weka mfumo mzuri wa maji. Tena mnafunga ila automated. Baada ya muda tu inajimwagizia yenyewe. Sio mpaka mtu anapita kwenye majani anaanza kuyakanyaga, hapana. Mnatengeneza. Kwa nadhani kwamba Sanga note nadhani ni vizuri sana ofisi itengenezwe vizuri. Ninyi mnalima parachichi, ni lazima mtafute position, sio sasa mnaweka msitu, hapana. Mnatafuta position nzuri. Yaani mtu akifika hapa icon yenu. Wakati mwingine mkurugenzi atakaye kuwepo hapa, miparachichi imekuwa mkubwa, anaweza kaweka chini ya mti pale, afanye discussion na watu wake. Lakini mna position miti yenu vizuri. Msije mkapanda humu michongoma. Haki bana, Sanga ni mtu wa Makete huko. Sio kaeka michongoma, a. Mtu wa kilimo anaweza kaangalia hapa, hata tukaweka epo kidogo, epo 2, 3, 5, 10, mkaposition vizuri. Garden nzuri, greenish, maua mazuri, ili usafi, ile taswira ianze kuonekana hapa na majirani zenu huko waone namna ambavyo wanaweza kufanya kazi na ninyi. Kwa hiyo hayo yote kwa kuyasema, naipongeza sana CMT, mmefanya kazi nzuri, ushirikiano mkubwa sana na wenzenu na madiwani. Naamini kwamba wanapoenda kwenye uchaguzi hakuna mtumishi wa halmashauri anayefurahia diwani fulani aanguke. Kwani yupo? Bali pia tunakuwa na watu wa ovyo. Unakuwa na watumishi anafurahia mwenzake ashinde uchaguzi. Lakini nachoamini kwamba tunaenda kwenye uchaguzi mkiwa wamoja, Kuna maeneo baraza la madiwani kuazimia watumishi tu, lakini hatukuliona hapa. Mmefanya kazi kwa upendo, kwa ushirikiano mzuri, na mimi mwenyewe nawaombea kwa Mungu muweze kufanya vizuri. Na CMT kwenye wakati huu ambao baraza la madiwani alipo, fanyeni kazi kwa kuzingatia nidhamu ya kazi, ufanisi. Isije kawa baraza la madiwani limevunjwa sanga yakaanza kufanyika mambo ya ovyo. Siku baraza linarudi mwezi wa 12 mnaanza na kesi. Haya mambo ya ovyo tunayazungumza kule kwenye vijiji. Jamani, serikali za vijiji zimevunjwa, tunaomba sasa watendaji mfanye. Lakini huku tunazungumza na watu ambao ni watu wa elite, kwa mfanye vizuri. Sasa yako mapendekezo na maelekezo baada ya kujadiliwa kwa taarifa ya CAG. Moja, halmashauri inatakiwa kusimamia yafuatayo kikamilifu ili hoja za ukaguzi zisijitokeze na kuimarisha utendaji ili kutoa huduma bora kwa jamii. Na kabla sijazungumzia haya machache, naomba kwa niaba ya wenzangu timu ya mkoa, rasi yuko hapa, niwapongeze sana halmashauri ya wilaya ya Njombe DC kwa kuweza kupata hati safi ya ukaguzi wa hesabu za serikali. Mmepata hati safi kwenye ukaguzi wa hesabu za serikali, lakini mmekuwa halmashauri safi Tanzania kwenye usafi wa mazingira. Halmashauri safi ambayo inaongoza kwa wananchi wake kuwa na vyoo bora na vya kisasa. Ingekuwa ni aibu mpate hati ya usafi wa mazingira alafu mpate hati chafu ya ukaguzi wa hesabu. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana. Lakini hata hoja za ukaguzi ni za kawaida, sio hoja ambazo zinaaibisha halmashauri. Nawapongeza sana. Halmashauri inatakiwa kusimamia mambo yafuatayo kwa uchache ili baadhi ya hoja zisijirudie. Moja ni kuendelea kusimamia kwa weledi mkubwa na kwa uadilifu ukusanyaji wa mapato ya halmashauri kupitia mifumo iliyopo, hususan mfumo wa Tausi, na kuendelea kutenga fedha za miradi kutoka mapato ya ndani. Katibu tawala wa mkoa mara kadhaa amezungumza, halmashauri ziepuke kuwa na makusanyo ya pesa mbichi zinawaingiza watumishi kwenye vishawishi. Na kwa kuwa serikali tumekuwa na mifumo ya ukusanyaji, ni vizuri sana tusimamie swala la ukusanyaji wa mapato ya serikali kupitia mifumo rasmi. Mbili, kusimamia rasilimali ardhi kwa kutumia sheria ili kuepusha migogoro na kesi dhidi ya halmashauri, pamoja na kupanga na kupima ardhi hasa maeneo ya taasisi, shule, zahanati, vituo vya afya, hospitali na ofisi. Mkuu wa wilaya yuko hapa na mkurugenzi. Tunachukua shilingi 500 tunaenda kujenga shule mpya. Tunajenga kituo kipya cha afya. Ule tayari ni mji mpya kwenye eneo. Tupime ili watu wawe na mpangilio mzuri wa ujenzi wa nyumba zao, makanisa, misikiti, maeneo yao ya biashara. Milioni 500 ya kituo cha afya inasisimua kijiji. Kijiji kina umeme, kina mtandao wa simu. Tukipapima vizuri tunatengeneza mji mpya. Na ndio maana nilipokuja hapa niwaambie eneo lenu hili lipimeni. Mnataka majirani wa aina gani? Kwa sababu mtakuja kujikuta pembeni yao ukuta hapo kuna baa. Mko ndani ya baraza la madiwani hapo baa hapo. Yaani nyewe mnafanya huko baraza la madiwani hapa na Shamkwale ya mapesa mbongo hapo hapo. Huko mnaanza sasa tusikize Shamkwale au mwenyekiti. Sasa ni vizuri sana haya mambo tupime haya maeneo. Taswira gani mngehitaji? Kwa maelekezo yangu, maeneo yote ambayo tunapeleka pesa za miradi milioni 500 kujenga kituo cha afya, huo ni mji. Kujenga shule, huo ni mji. Tukiyapima yale maeneo, watu wa Njombe nimeshawaambia warudi nyumbani kwao wajenge. Wanaambia mkuu wa mkoa, viwanja viko wapi? Pimeni maeneo.
Unaweka mpangilio mzuri, watu wanajenga. Lakini kusimamia urejeshaji wa mikopo iliyotolewa kwa vikundi vya wanawake tu. Sasa hili jambo ni vizuri tuliangalie. Na Sanga mambo usimamie. Alafu kuendelea kutenga fedha, madeni ya watumishi. Nyie watumishi kila siku unahama. Unakeli deni. Sasa tukikuhamishia kutoka hapa Njombe DC kwenda Tanganyika, utakuja kudai kudeni. Na mnafanyaje wenyewe ofisini? Hebu mwenyekiti, kuna diwani anadai hapa? Hamna deni. Kwa hiyo tunamaliza tarehe 20 salama. Madiwani, mnadai? Hamna deni. Hiyo nzuri. Kama Sanga hilo umemaliza sawa. Udeni uko vizuri. Kwa hiyo watumishi, tusikeli madeni. Lakini wazabuni, watu wanaotoa huduma kwenye halmashauri ni Watanzania wenzetu wenye mtaji mdogo sana. Anajiokoteza huko shilingi 2-3, anaweka kanyumba kake dhamana, anapata kamkopo benki, anapata kazi yako halmashauri. Mlipe kwa wakati, afanye marejesho. Tutajengaje uwezo wa watu wetu kufanya kazi za kusupply kama hatuwalipi kwa wakati? Baada ya hapo tunaenda kuwatangaza na kuwasema vibaya kwenye vyombo vya habari. Watanzania hawaambiliki, ukiwapa kazi wanashindwa, lakini hatuwalipi. Sanga, tuweke utaratibu. Wewe kwani ufanye biashara? Kama ufanye biashara utakuwa na tatizo. Maana kama ufanye biashara itabidi uishi kwa rushwa. Kwa sababu una mkopo, unaweza kuchukua size ipo ukaenda benki ukachukua mkopo kufanya biashara. Tuwalipe watu wazabuni wetu wanapofanya kazi, tuwalipe ili waweze kufanya marejesho na kesho waweze kuwa na nguvu. Hao Wachina wazungu mnaoona wanakuja hapa, tunawalipa. Mbona wengine tumeshindwa kuwalipa, wameshindwa kujenga hizo barabara, wamesema hatuna hela. Sasa kama tunakuwa ni wanyenyekevu kuwalipa wenzetu wa nje, tuwalipe wenzetu wa ndani. Tusiishie tu kuwangonga maneno na kuwadhalilisha na kuwadharau. Oh, Watanzania hawawezi kufanya, ukiwapa kazi hawamalizi. Umemlipa 5% atamaliza kazi saa ngapi? Saa ngapi? Na nishawaambia hapa wakurugenzi na mheshimiwa DC huko hapa. Unasikia Sweda? Bwana Sweda unanisikiliza DC? Una halmashauri zako tatu. Ninyi mkipata hela kwenye halmashauri, sio ninyi hapa. Mkipata hela kwenye halmashauri amlipi wa sabuni. Mkiona mna jambo leo labda mna mwenge, mnawapekea sabuni wawachangie. Mkipata kazi ya kulipa keshi, mnatafuta rafiki mpya, mnampa. Mkipata kazi ambayo ina keshi, mna pressure ya kujenga darasa, mnaenda kukopa. Siku mkipata hela moja kwa moja, yule mnaenda kumkopa, hamwendi kununua kwake. Unaona binadamu tulivyo. Sasa mtajengaje watu? Kwa halmashauri lazima tuweke kipaumbele, na matokeo yake ndio haya sasa. Mimi najua kabisa tuna watumishi wamehama jengo hili, wamehama. Wamehamia halmashauri zingine, wana madeni. Na walikuwa wanajifanya hivi hivi, hawalipi, hawafati kwa sababu mzabuni hatutakulipa tu bwana. Tena wengine maana wanasema kukopa harusi kulipa matanga. Siku ya kukopa sasa, kwa sababu unajua mkuu wa mkoa atakuja, darasa lijamalizika, mfumo sijui umefanya fanyaje, mnaenda anaenda mkurugenzi mwenyewe na mkuu wake wa idara. Bwana, tunaomba tukopeshe nondo, tukopeshe simenti na nini na nini. Mpole kabisa. Sasa akija kudaiwa, yule mkopeshaji aliyowapa nyie nondo na saruji anakutana na PS. Mkurugenzi hayupo. Mbona nimeona gari, nimeshakwambia hayupo, kwani usikii? Mambo gani haya? Ndio hiyo tafsiri ya kukopa harusi kulipa matanga. Ningetamani kuona na rasi, nadhani hili jambo tusaidiane. Shule ile ya Wanging'ombe, bahati mbaya naenda Wanging'ombe kesho. Kule Wanging'ombe watu walisupply saruji, walisupply nondo. Kila siku unapigiwa simu na watu wanadai. Hadi wanataka kuuziwa vitu vyao na mabenki. Tuweke utaratibu jamani. Na ninawaambia kabisa wenzangu, mko tuweko maofisini. Hili jambo unaliona la kawaida kwa sababu kila tarehe 22 una mshahara. Staff ukafungue biashara ufanyiwe hivyo. Utatukana serikali uliyoitumikia.
Utaona kila mtu ni mbaya. Hawa wenzako ulionao ofisini unampigia simu, alo, nilikuwa naulizia kale kahela kangu, anakata, niko kwenye kikao, kumbe anakunywa chai chini ya mti. Kwa hiyo mambo tusiyaruhusu. Kuendelea kusimamia vizuri miradi ya maendeleo na kukamilisha miradi viporo inayotumia nguvu za wananchi na ile ya halmashauri na serikali kuu isiyokamilika, na kuhakikisha halmashauri hazibaki na bakaa fedha kwenye akaunti. Msikwazwe na miradi viporo. Hawa wananchi wa huku Njombe, nilishawaambia, wananchi walioko Njombe hawapo maeneo mengi Tanzania. Nyie huku mnaona mnagombana, watu wamejenga zahanati, wamejenga hostel. Kuna maeneo Sweda huyu ameshakuwa DC maeneo mengi. Kuna maeneo hakuna hata mtu anayejigusa kuhusu zahanati, anaona sio kazi yake, ni ya serikali. Tena diwani mwenyewe anawaambia sio kazi yake, wananchi sio kazi yao. Yaani watu wote pale hawajui kwamba kuibua mradi inaweza kuwa sehemu ya maendeleo. Huku Njombe ndo nimekutana na watu wanaibua mradi, tujenge hosteli ya watoto wetu kukaa, kijiji chetu kiko mbali na kituo cha afya, tujenge jengo la zahanati. Wanachangishana, wanafyatua tofali. Tuwapende hao watu, tusiwaone ni kero kwamba nyie nao miradi viporo ni mengi, nani aliwaambia mweke hapa jengo la zahanati? Ni wananchi hao wanatafutwa duniani, wanatafuta duniani. Mimi nilishawahi kuambia wakati elimu bure inaanza, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Hai Kilimanjaro. Wakasema elimu bure hakuna michango. Wale Wachaga walikuja ofisini kwangu wakasema, mkuu wa mkoa, tunakubaliana elimu bure hakuna michango, lakini sisi tutachangia watoto wetu wale shule. Waziri Simbachawene alikuwa waziri wa TAMISEMI. Mimi niliandika barua, ndo yale maelekezo yalitoka kwamba michango ya shule kuhusu vyakula itafanywa na kamati za wazazi bila kumshirikisha mwalimu. Msingi wake ni mimi nikiwa hai kama mkuu wa wilaya. 2016 nikateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kufika Simiyu nakuta Wasukuma wanashangilia michango hakuna shuleni, mambo ya kuchangia watoto ni kero. Wachaga wanasikitika, kwa nini mtoto wake asile chakula shuleni? Kule Msukuma anashangilia kwa nini achangie chakula cha mtoto shule. Unaona hizo jamii mbili tofauti. Jamii mbili tofauti. Ikabidi tufanye mapambano mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ambia ni lazima watoto watakula chakula shule. Labda kama mimi siko hapa, lazima. Walikuwa wanakuwa mkia, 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 ngongoi kabisa, mbumbu kibeti ngoma. Watu wakaanza kula chakula shule na wazazi wakaanza kuwa responsible. Nimeenda kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kyando ndo alikuwa afisa elimu wa mkoa huu, akahamishiwa Dodoma. Siku mimi naama kuja huku Njombe, ananiambia wewe na mkoa mzuri kwa sababu watu wa Njombe wanachanga wenyewe chakula cha watoto wao. Wanaona wanawajibika kwenye baadhi ya maeneo fulani fulani kwenye miradi. Kwa hiyo miradi viporo isitukwaze. Isiwakwaze kabisa. Hizi shule za kata mnazoziona ninyi hapa, kaangalie michango ya wabunge mwaka 97, 98 mpaka 2004. Shule za kata ambazo sisi tunajenga, Kilimanjaro alikuwa ameshaanza kujenga shule. Tulifika mahara kule Moshi, watu wanasema watoto wa kule kuvuka barabara ni riski. Ijengwe shule kule, ndio maana kuna vijiji na shule mbili. Sisi huko sasa tumekariri kata, kata inategemea na mtaa. Kuna maeneo Tanzania kata yako wewe ni tarafa ya mwenzako. Kuna mtu kata yako wewe ni kijiji, kitongoji chako ni kata ya mwenzako. Kwa hiyo ukiona mtu ameibua, tutafika mahara tu. Hii habari ya mtu kutembea kilomita 5 kwenda shule itakuja kuisha. Kwa miradi viporo msione ni kero. Yaani wananchi wanajitokeza wao wenyewe, tuwaunge mkono, tuimalize. Kuendelea kusimamia matumizi ya rasilimali fedha ambazo zinakusanywa kutoka kwa wananchi wetu, wadau wa maendeleo na zinatolewa na serikali kuu. Mwenyekiti, kuna halmashauri moja kule walikuwa wanasema wanakusanya bilioni 2. Alafu siku wameenda kufanya DC akaunda timu na mkurugenzi, wakakuta wameiba milioni 500. Kwa hiyo maana hii halmashauri walikuwa wanakusanya bilioni 2 na milioni 500. Hapa tujasikia hayo. Simamieni vizuri uadilifu. Uadilifu, uadilifu, uadilifu. Simamieni watumishi wa umma vizuri, waweze kufanya kazi na makusanyo yaweze kuwa mazuri, na kuwe na hela ya mapato ya ndani ambayo inaonyesha kwamba kuna miradi imefanyika kwa sababu hiyo.
Kuendelea kusimamia ufundishaji wa shule zetu ili kuongeza ufaulu wa wanafunzi kwenye mitihani yao ya shule za msingi na sekondari. Nishawaambia mimi, ukiniambia kuongea asubuhi mpaka asubuhi ni elimu. Ndo kitu pekee ninachoweza kuongea kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba, masaa 24. Mnataka kushindana watu wa Njombe DC, tujenge mashule, tusomeshe watoto. Na muambie wananchi, somesheni watoto. Somesheni watoto. Ninyi huku Njombe DC mmewaona wale watoto wa marehemu RC mwenzangu Mwavile, wale kina Joyce wamesoma. Ndio maana wale kwa sababu ya ujinga wa wenzao walijua ni watoto wa kike, wakaja kuwaonyesha kwamba hoja sio mtoto wa kike, hoja ni akili. Ni lazima mashamba ya baba yarudi, lazima maeneo ya Mwavile yalindwe. Hajalindwa, hajarudi. Somesheni watoto. Nishawaambia kinachoamua jinsia ya mtu ni uchumi. Wewe umevaa tu suruali yako hapa hata 10 huna. Unasema mimi mtoto wa kiume, unamwambia Judika kwamba hana mirathi nyumbani kwao, unaanzaje? Una suruali tu. Unajua nyinyi mnachekesha sana. Wewe Agata uko wapi? Huyu Agata ni dasi. Kweli kaka yake ni mnywagongo tu, kwanza kaambia hapa nyumbani kwa Mwaiki wewe una kiwanja. Kinachoamua jinsia ni uchumi. Somesheni watoto, watoto wasomeshwe, watoto waelewe, jengeni watoto kwenye maadili, awe wa kike awe wa kiume, jina lako litaishi. Unaweza kusema oh, mimi na watoto wa kike tu, nikizaa mtoto wa kiume, nikizaa mtoto wa kike sijui jina linaenda. Unaweza ukazaa mtoto wa kiume taira pia likaenda. Ndiyo, inategemeana. Wewe unamuona mtu anaitwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Wewe umemfahamuje mzee Mwansasu? Si kwa sababu mtoto wake ni speaker. Profesa Joyce Lazaro Ndalichako. Wewe umemfahamuje mzee Ndalichako? Kwa sababu mtoto wake ni profesa. Sisi mnanielewa? Mtu anaitwa Pindi Hazara Chana. Kwani Chana ni mume wa Pindi? Ni baba yake. Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe unajifunza nini? Ni baba yake, yule ni mtoto wa mzee nani? Sio, mnanielewa? Unajifunza nini? Wewe unaacha kusomesha mtoto wako wa kike, unapiga porojo. Na wakati unaona watoto wa wenzako ambao ni watoto wa kike wamebrandi majina ya wazazi wao. Sasa weka, maana kiasi unaweza watu. Hivi unaposema usisomeshe mtoto wa kike. Mtoto wa kike tunaona ni kale katoto kadogo ka kike au kapi? Labda kile kitoto kidogo. Mtoto wa kike kinachoamua jinsia. Wewe Jenista Mhagama, kaka akaanza kumwambia Jenista, hapa nyumbani huna shamba. Wewe ni mtoto wa kike, huwezi kurithi mali ya mzee Mhagama hapa. Nani anaweza kuthubutu kumwambia? Yaani wewe umekaa tu Dar es Salaam. Unamwambia Judika, katibu tawala wa mkoa wa Njombe, tuna kikao cha ukoo mwezi wa 12 tarehe 4.